Uongozi wa timu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam umemtambulisha rasmi mchezaji wao mpya Issafour Boubacar Garba kutoka Niger ambaye ameingia mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo. Mchezaji huyo anatarajiwa kuungana na wenzake Paul Kiongera ambaye naye amepewa mkataba wa miaka 2 tayari kuichezea timu hiyo katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Stand United Jumamosi hii jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu Ben Mwanantala anaarifu.
Jerry Muro ni afisa habari wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam anayekutana na waandishi wa habari kuweka wazi ni sababu ipi iliyowapelekea kuwasajili wachezaji hao wawili.
Paul Nonga na mchezaji mwingine wa kimataifa Abubakar kutoka Niger wamejiunga na Yanga kwa kandarasi ya miaka 2, na ni wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya kutusaidia kwenye michuano hii ya ligi VPL, lakini pia tumewasajili ili waweze kutusaidia kutuimarishia kikosi chetu.
Mchezaji huyo ni mtoto wa mwanasoka wa zamani wa timu ya taifa ya Niger, Boubacar Garba. Amekabidhiwa na uongozi wa Yanga jezi nambari 14 atakayotumia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na katika michuano ya kimataifa. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari, Garba amesema anajivunia kujiunga na timu ya Yanga kwa kuwa anaamini ni timu iliyojiwekea historia ya soka barani Afrika.
Because my first time here in Tanzania,
Nimekuja hapa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania kwenye klabu hii, lakini nadhani kila mmoja wetu anatumaini na mimi hasa mashabiki. Nami nahitaji kucheza vizuri kwenye hii timu na nahitaji kila mmoja awe ni mwenye furaha, hata na mashabiki pia.
and I want also everybody happy and every fans also.
Mulo amewataka mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya Stand United ya Shinyanga, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tunatambua Stendi ni timu ngumu, timu nzuri, imefanya usajili mzuri na wao, na wamekuja kutafuta point kwa sababu wametoka kufungwa na Mwadui. Kwa hiyo tunajua pressure nayo ni kubwa, lakini sisi kwetu tumejipanga vizuri.
Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kabla ya kujiunga na Yanga alikuwa akiichezea timu ya AS Hammam Sousse ya Tunisia mwaka 2012 kabla ya kurejea nyumbani Niger na kuchezea timu ya taifa ya vijana kwa taifa hilo. Beni Mwanantala, Star TV.